Maandalizi ya mwishoni mwishoni hapa, watu watarajie nini ikiwa imebaki siku moja tu kuelekea SITE 2023?
Asante sana. Watu wategemee makubwa. Kama mnavyoona tumekuja kufanya ukaguzi wa maandalizi ambayo yamekuwa yakifanyika, na nafurahi kusema kwamba maandalizi yako vizuri sana. Ni zaidi ya asilimia 96, 97 hapo maandalizi yamekamilika. Hizo asilimia chache zilizobakia kwa kweli ni finishing, ni final touches ambayo mpaka ikifika jioni mambo hapa yatakuwa yamekamilika, inabaki kufanya usafi usafi tu. Kwa hiyo nitumie fursa hii kuwaalika Watanzania waje washuhudie shughuli hii ambayo iko inaanza rasmi kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa na ile siku inayofuata. Mimi nafurahi kwamba watu wamefanya maandalizi makubwa sana. Tuko tayari kwa ajili ya kuwapokea wageni wetu. Watanzania waje wajionee mambo makubwa yaliyoandaliwa kwa ajili yao.
Tudokeze mgeni rasmi.
Mgeni rasmi nikikudokeza sasa hivi nitakumalizia utamu. Lakini wajiandae kwa surprise kubwa ya kupata mgeni rasmi anayelingana kabisa na maonyesho haya kwa ajili ya kuiuza nchi yetu.
Sawa, utofauti mkubwa wa maonyesho haya na yaliyopita, kwa sababu tumepita hata barabarani tumekuta kuna vitu tofauti tofauti vya kuvutia, tumeona Masai wameshika mabango na nini. Utofauti wake hasa mkubwa utakuwa nini zaidi?
Nitamaliza utamu, lakini niseme tu kwa kukudokeza tu, miaka mingine kulikuwa hakuna wanyama hapa. Mwaka huu wanyama watakuwepo. Sasa usiniulize wanyama gani.
Ina maana hata Simba watakuwepo.
Sina uhakika kama kule Mbeya kitakachotokea leo kinaweza kumfanya kesho asiwepo, lakini tutafanya jitihada kuhakikisha kesho Simba anakuwepo.
Mheshimiwa Naibu Waziri, labda maonyesho kama haya yanachangia vipi katika utalii wa ndani hasa, na unatoa wito gani kwa jamii ya Kitanzania kuhusiana na masuala ya utalii?
Watanzania waje kushuhudia mambo mazuri yanayoandaliwa kwa ajili yao. Kama nilivyosema, miaka iliyopita tulikuwa hatuleti wanyama, lakini safari hii tumewaleta wanyama. Wale ambao bado wana kigugumizi cha kwenda kutembelea vivutio vyetu vya utalii waje kesho hapa. Wakija kesho, nina uhakika watajutia kwamba kumbe huwa wanajinyima fursa ya kujionea mambo mengi ya kiutajiri ambayo nchi yetu inayo. Na baada ya kesho wakisha kuja kuona wanyama hapa, naamini idadi ya watalii wa ndani itaongezeka kwenye mbuga zetu.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Waziri.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.